Wapelelezi kutoka makao makuu ya DCI wamemkamata Stephen Mugambi Colbert pamoja na wenzake kwa kupokea fedha za udanganyifu kiasi cha naira milioni 150 sawa na shilingi milioni 244 kutoka kwa mfanyabiashara wa kigeni katika dili ya ndege ya binafsi ya uongo. Mugambi na wenzake walijitambulisha kama wafanyabiashara halali, walimwendea mfanyabiashara huyo na kudai kwamba walikuwa na uwezo wa kukodisha ndege ya kibinafsi kupeleka fedha za uwekezaji zisizoelezewa kutoka Kenya hadi Nigeria. Baada ya mfanyabiashara kupeleka pesa kwa ajili ya huduma hiyo, Mugambi na wenzake walitoroka wakizima njia zao zote za mawasiliano na kumwacha mfanyabiashara huyo akijiuliza kilichotokea. Mfanyabiashara huyo akiwa na uhakika kuwa alikuwa ametapeliwa, alifanya ripoti kwa DCI ambao walianza uchunguzi wa kina wa wahalifu na kufanikiwa kumkamata Mugambi. Inaripotiwa kuwa wenzake walifanikiwa kutoroka. Ni swala la muda tu kabla ya kuwatia mbaroni kutoka mafichoni mwao na kuwafikisha mbele ya sheria, inasema ripoti ya DCI. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.